Katika maadhimisho haya matakatifu, kila mmoja akiwa na nia na maombi yake mbele ya Mwenyezi Mungu, tuungane na waamini wenzetu katika nia zifuatazo. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia, anamwomba Mungu aendelee kumjalia ulinzi yeye na familia yake. Pia anawaombea marehemu Kaliseke Mwamlima, Malta Mzunda, Jalisoni Mwamlima, Helena Mwamlima na Sara Ndoro na marehemu wote ndugu zake. Familia ya Dennis Mlungu inamwombea marehemu mtoto wao Violet Mlungu pumziko la milele huko mbinguni. Muumini mmoja anawaombea marehemu Padri Vitus Kasunga, Padri Christopher Mayemba, Joseph Mwakamela, Shari Simego, Lucia Simenda, Genoveva Daniel, Elgiva Daniel na marehemu wote wasio na waombezi. Muumini mmoja anamwomba Mungu amjalie kupatikana kwa ndugu yake aliyepotea tarehe 23 mwezi wa 11 2023. Mungu amjalie aweze kupatikana. Muumini mmoja anamwombea marehemu Steven Saini Hayo, Mungu amjalie pumziko la milele mbinguni. Muumini mmoja anawaombea marehemu Enrico Tumbuka, Ivodia Msigwa na Flavian Sanga. Mwenyezi Mungu awajalie pumziko la milele mbinguni. Muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia, anamwomba Mungu kwa maombezi ya Mama Bikira Maria amsaidie kukamilisha mipango yake ya kilimo iweze kufanikiwa. Muumini mmoja anaendelea kumwombea marehemu mume wake Rafael Mahenge pumziko la milele mbinguni. Muumini mwingine anawaombea marehemu wazazi wake Petro Mwembezi na Veronika Mwezi Mpya, dada yake Levina Mwembezi pamoja na Joseph Mseo na marehemu wote wa ukoo wa Mwembezi na Mwezi Mpya pamoja na marehemu walioko toharani. Kwa maombezi ya Bikira Maria msaada wa daima, Mwenyezi Mungu awapokee kwake mbinguni. Imeombwa na familia yao. Pia tuwaombee marehemu Genoveva Kimarampamba na Kleda Kanondo, Sister Tarasila Safari. Raha ya milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Pia muumini mmoja anamshukuru Mungu kwa mema mengi anayomjalia, anaomba Mwenyezi Mungu aibariki safari yao waweze kusafiri salama kufika huko Iringa na wakamilishe shughuli ya maziko ya ndugu yao, warudi salama, waendelee kumtukuza Mungu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, familia ya Mungu, karibuni katika maadhimisho haya matakatifu leo ikiwa ni Dominika ya 34 mwaka B wa Kanisa, ambapo ni Dominika ya mwisho wa mwaka wa Kanisa, na Mama Kanisa Mtakatifu ameiweka rasmi Dominika hii kuadhimisha sherehe kubwa, sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, mfalme wa ulimwengu, mfalme wa amani, mfalme wa haki, mfalme wa upendo. Mwaliko mkubwa kwetu siku ya leo, tukubali kuongozwa na huyu mfalme wa wafalme, tukubali kuongozwa na Kristo. Maisha yetu sharti yaongozwe na Kristo na si vinginevyo. Mara nyingi tumemsahau Kristo, tumemwacha Kristo, tukatenda dhambi, tukaishi maisha yasiyompendeza Mungu. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu.
Namuungamia Mungu Mwenyezi. Ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombe kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie. Kristo utuhurumie. Bwana utuhurumie. Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu, Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi, Ee Bwana Yesu Kristo, Mwana pekee, Ee Bwana Mungu, Mwana kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, pokea ombi letu. Mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, umependa kuvifanya upya vitu vyote katika mwanao mpenzi, mfalme wa ulimwengu. Uwe radhi kuvijalia viumbe vyote vilivyokombolewa kutoka utumwani, vipate kukutumikia katika fahari yako na kukusifu bila mwisho. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Danieli sura ya 7 aya 13 mpaka 14. Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie.
Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umedhibitika, usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiwe uliye tangu milele. Shuhuda zako ni amini sana. Utakatifu ndio uifao nyumba yako, E Bwana, milele na milele.
Somo la kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza aya ya 5 hadi ya 8. Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Ni Injili ya Yohane sura ya 18 aya ya 33 hadi aya ya 37. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akajibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu sio wa hapa." Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu." Neno la Bwana. Dhambi zetu ziondolewe kwa Injili iliyosomwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa familia ya Mungu, kama nilivyowadokeza kwenye utangulizi, Mama Kanisa Mtakatifu leo katika Dominika ya 34, Dominika ya mwisho wa mwaka, ameweka adhimisho kubwa la sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Ndugu zangu, sherehe hii ya Kristo Mfalme inatukumbusha kwamba katika maisha yetu tunapaswa kuongozwa na Kristo. Katika maisha yetu Kristo sharti atawale. Familia zetu Kristo anapaswa kutawala. Biashara zetu Kristo anapaswa kutawala. Kazi zetu mbalimbali Kristo anapaswa kutawala. Katika ulimwengu na uongozi wowote ule Kristo anapaswa kutawala. Sherehe hii ya Kristo Mfalme ilitangazwa rasmi na kuanzishwa rasmi kuadhimishwa mwaka 1925, na aliyetangaza alikuwa ni Baba Mtakatifu Papa Pius wa 11, na alitangaza kuanza kuadhimisha sherehe hii baada ya kuona kwamba Wakristo na watu wengine wamemuondoa Kristo katika maisha yao. Wameacha kuongozwa na Kristo, wameacha kuongozwa na Mungu, wameacha kuongozwa na neno la Mungu.
Na ukumbuke nyakati hizo, mwaka 1925 tayari dunia imetoka katika vita kuu ya dunia. Mwaka 1914 hadi mwaka 1918 kulikuwa na vita kuu ya dunia iliyoleta madhara makubwa katika maisha ya mwanadamu. Lakini ikumbuke kipindi hicho haki ilikosekana katika maisha ya mwanadamu. Amani ilikosekana katika maisha ya wanadamu. Upole ulikosekana katika maisha ya mwanadamu. Ukweli ulikosekana katika maisha ya mwanadamu. Mkumbuke nyakati hizo ukoloni ndio ulikuwa umetawala, mataifa yanatawaliwa na sisi tukiwemo Watanganyika tulikuwa tunatawaliwa na nchi mbalimbali. Tulikuwa tujapata uhuru, kwa maana uhuru wa Tanganyika ulipatikana mwaka 1961 kama mnakumbuka vizuri. Biashara ya watumwa ilikuwa imeshamiri, watu wanauzwa na kununuliwa, watu wanafungwa minyororo shingoni, wanatembea masafa marefu, safari za watumwa kwenda kwenye mashamba ya mikonge huko. Maisha yalikuwa hayana furaha, maisha yalikuwa hayana amani. Zaidi sana mataifa makubwa walikuwa wanajitahidi sana kuonyesha nguvu zao, kuonyesha mabavu yao, kuonyesha uwezo wao. Viongozi madikteta walisimama, waliibuka. Mnawakumbuka wakina Adolf Hitler, wakina Benito Mussolini na viongozi wengine madikteta waliinuka na kuwatawala watu kwa mabavu. Dunia ikawa ya ovyo, wanadamu walishiriki mateso makubwa na kunyanyasika. Ndipo Kanisa Katoliki kupitia Baba Mtakatifu Pius wa 11 wakaona hapa mwanadamu amejisahau, wanadamu wamejisahau, wamemuondoa Mungu katika maisha yao, wameacha kufata amri za Mungu, wameacha kufata neno la Mungu, upendo haupo, haki haipo, amani haipo. Ndipo Baba Mtakatifu huyu Pius wa 11 akaandika waraka, akatoa agizo tuadhimishe sherehe ya Kristu Mfalme, kuwakumbusha wanadamu wote kwamba Kristu pekee ndiye mfalme ambaye anaweza akaleta upepo mzuri kwa maisha ya wanadamu. Kristu pekee ndiye anaweza akaleta amani duniani. Kristu pekee ndiye anaweza akaleta upendo duniani. Kumbe watu wote waone kwamba Kristu ndiye mfalme wa wafalme. Na kwa bahati nzuri, masomo yaliyoandaliwa kwa ajili ya sherehe hii ya Kristu Mfalme, na hasa kwa mwaka huu, mwaka B wa kanisa ambao tunaumaliza leo, masomo yanajaribu kufafanua huyu anayeweza kuleta amani ni nani? Huyu mwenye mamlaka makubwa kuliko watu wote duniani ni nani? Huyu ambaye anapaswa kuheshimiwa ni nani? Nabii Danieli katika somo la kwanza anamueleza kwa mafumbo. Anasema huyu ni mfano wa wanadamu, ni mfano wa mwanadamu. Anamkaribia mzee wa siku, amepewa mamlaka, amepewa utukufu, amepewa ufalme, na mamlaka yake ni ya milele, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Huyu ndiyo mfalme wa wafalme. Lakini kwa bahati nzuri, Injili ya leo inaweka wazi huyu mfalme ni nani. Huyu mfalme ni nani ambaye ni mfano wa mwanadamu, ambaye anamkaribia mzee wa siku, ambaye amepewa mamlaka yote, ambaye amepewa utukufu wote, ambaye amepewa ufalme, amepewa mamlaka ya milele na ufalme wake hauwezi kuangamizwa. Ni nani huyu mfalme? Ndiyo katika Injili ya Yohane mmesikia Yesu akiwa mbele ya Pilato, gavana wa Kirumi, mbele ya wakuu wa makuhani, mbele ya watu wengi Wayahudi waliomshtaki, anajidhihirisha wazi kwamba yeye ni mfalme. Na sio yeye peke yake tu, hata Pilato mwenyewe anadhihirisha kwamba huyu ni mfalme.
Majibizano yao. Pilato anamuuliza, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Na Yesu anamjibu kwa kuuliza swali, ni wewe unajisemea au watu wamekwambia habari zangu kwa kuwa mimi ndiye mfalme? Pilato anamuuliza tena, umefanya nini? Watu hawa wamekuleta kwangu. Akasema, ufalme wangu mimi sio wa hapa, sio wa ulimwengu huu. Kwa nini anasema ufalme wangu sio wa hapa? Kwa sababu ufalme wa hapa hauna haki, ufalme wa hapa hauna amani, ufalme wa hapa hauna upendo, ufalme wa hapa unatumikisha watu wengine. Ndio asema ufalme wangu sio wa hapa. Ufalme wangu ni tofauti na ufalme huu mnaouona, mliouzoea, mnaousema. Wataalamu wa maandiko matakatifu wanaenda mbali zaidi, wanafafanua kuelezea sifa za mfalme, sifa za ufalme ambao Yesu Kristo anauelezea. Wapendwa, katika ubatizo wetu tulipakwa mafuta matakatifu ya Krisma. Na mafuta hayo matakatifu ya Krisma yametufanya tushiriki ofisi tatu za Bwana wetu Yesu Kristo, ambazo ni ukuhani, unabii na ufalme. Ufalme ambao leo ndio tunauenzi, ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ufalme huu tunaoshiriki kwa njia ya ubatizo ni ufalme wa haki, ufalme wa amani, ufalme wa upole. Na kila mtu aliyebatizwa ni mfalme. Na kila mtu anakuwa mfalme katika mazingira yake, anakuwa mfalme kadiri ya vipaji alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu, anakuwa mfalme kadiri ya karama alizojaliwa na Mwenyezi Mungu. Swali la kujiuliza, ufalme wako, ufalme wangu ni wa haki, ni wa amani, ni wa upole, ni wa ukweli? Katika familia, baba ni mfalme kwa majukumu yake aliyokabidhiwa kama baba wa familia. Mama pia ni mfalme kwa majukumu yake aliyokabidhiwa ya kuleta uhai duniani na kulea familia na kuitunza. Ni mfalme. Viongozi mbalimbali ni wafalme kwa mamlaka waliopewa. Na nitoe angalisho hapo na msitizo. Ndugu zangu, mamlaka yoyote yale, uongozi wowote ule, haupo tu wenyewe. Hata Pilato alimwambia Yesu, hujui kama ninayo mamlaka ya kukusulubisha? Akamwambia, mamlaka hayo yametoka juu, sio kwako. Swali la kujiuliza, unapoishi katika mazingira yako kwa nafasi yako, unaleta amani, unaleta haki, unaleta upendo? Wakina baba kwenye familia zenu, kwa nafasi zenu kama wakina baba wa familia, mnaleta haki, mnaleta amani, mnaleta upendo, mnaleta ukweli. Wakina mama katika familia, mnaleta amani, mnaleta haki, mnaleta upendo, mnaleta ukweli. Kama nilivyowaambia na kuwadokeza, lengo la sherehe hii ni kutukumbusha pale tulipojisahau. Familia nyingi wazazi wamejisahau, wengine wanakuwa wababe kwa wenzao, wengine hawatimizi majukumu yao, wengine wanawanyanyasa wenzao. Na sio akina baba tu, hata akina mama wengine wanawanyanyasa waume zao, wanawatesa waume zao, familia hazina amani. Leo hii tunakumbushwa kwamba Yesu Kristu pekee lazima atawale maisha yetu, lazima atawale familia zetu, lazima atawale jumuiya zetu, lazima atawale mitaa yetu, lazima atawale ofisi zetu. Viongozi wa serikali na viongozi wengine wote, Lazima wajitahidi, wanakumbushwa leo, lazima wawe viongozi wa haki, viongozi wa amani na viongozi wa ukweli. Na hapa niendelee kutoa msisitizo tena tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi utakaofanyika tarehe 27, lakini tunapoelekea uchaguzi mkuu mwakani, uchaguzi wa serikali kuu, tukumbuke kwamba huyu mfalme wa wafalme, Bwana wetu Yesu Kristo, alitufundisha mengi, na moja ya fundisho lake kubwa, mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu mpeni yaliyo ya Mungu. Lakini pia katika kutimiza wajibu wetu, katika kutenda haki, tunao wajibu mkubwa wa kushiriki mambo ya serikali. Na tunapoelekea uchaguzi huu, wanangu wapendwa, niwakumbushe tena kwa mara nyingine, ni wajibu wetu kuwachagua viongozi wanaofaa kutuongoza. Ni wajibu wa kila mtu kuchagua kiongozi, hasa yule aliyetimiza vigezo kadiri ya katiba yetu ya taifa, miaka 18. Anao wajibu, na kutotimiza wajibu ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Huwa tunasali na muungamia Mungu Mwenyezi kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Kumbe hata kupiga kura, kuchagua viongozi ni wajibu, na tusipotimiza wajibu huo tunapaswa kuungama, ni dhambi. Kumbe wale waliojiandikisha muhakikishe mnaenda kufanya uchaguzi. Kwa bahati mbaya, kwa sababu ya viongozi wachache ambao wanajisahau, wamejisahau kwamba Kristu ndiye mfalme wa wafalme, wamejisahau kutenda haki, wamejisahau kuleta amani, wamejisahau kuleta ukweli katika uongozi wao, wanakuta wanawakatisha wengine tamaa. Baadhi ya raia wanakata tamaa, wanaona kwamba kwa nini tukachague wakati hakuna haki? Kwa nini tukachague wakati hakuna ukweli? Ndugu yangu, timiza wajibu wako. Dhambi ya mtu mwingine isikufanye wewe ukatenda dhambi. Wewe timiza wajibu wako. Kama yeye atachakachua, kama yeye atapotosha ukweli, kama yeye atavunja haki zetu, ni dhambi yake na Mungu wake. Ila sisi tutimize wajibu wetu wa kupiga kura, kuwachagua viongozi wanaofaa. Huo ni wajibu wetu. Lakini jambo lingine, tujihadhari pia na rushwa. Ama kupokea rushwa ama kutoa rushwa ni dhambi. Kutoa rushwa ama kupokea rushwa ni dhambi. Kwa maana nyakati hizi za kampeni, nyakati za uchaguzi, wale viongozi ambao hawafati haki, hawafati ukweli, wengine wanaojisahau kwamba Kristu ni mtawala wa yote, wanaweza kushawishika kutoa rushwa ama kupokea rushwa. Sisi wa Kristu tujihadhari na mambo hayo. Tujihadhari na mambo hayo, tuishi kwa amani, tuishi kwa ukweli. Na Mungu mwenyewe ambaye ndiyo Bwana wetu na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiyo mfalme wa wafalme na utawala wake ni wa milele, atatuongoza, tutaishi vema. Tuombe neema ya Mungu itusaidie, sherehe hii itukumbushe Kristo ayatawale maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tukiri imani. Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulibiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Nasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Nasadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Ndugu wapendwa, mara kwa mara Yesu alieleweka vibaya alipotangaza ujio wa ufalme wa Mungu. Wengi, hata Petro, alifikiri ufalme huu ni ufalme wa kidunia. Kumbe mbele ya Pilato Yesu alikiri wazi kabisa kwamba ufalme wake si wa dunia hii. E Bwana Yesu, mbele ya Pilato ulikiri kwamba ufalme wako si wa dunia hii. Utusaidie kuelewa kwamba ufalme wako ni ufalme wa haki, amani, upendo na upole. E Bwana, utawale maisha yetu na kuziongoza familia zetu, zitende haki, amani, upendo na kwa upole. E Bwana. Wewe hukuogopa kusema ukweli mbele ya gavana wa Roma. Utuimarishe tusiogope kusema ukweli, tusiogope kutenda haki mbele ya watu wote, wakubwa na wadogo. E Bwana. Wewe ulikuwa tayari kutoa maisha yako kwa ajili ya ukweli wa kimungu. Utupe moyo wa kishujaa wa kutetea ukweli wa imani hata kuhatarisha maisha yetu. E Bwana. Wapokee marehemu wote katika enzi ya ufalme wako wa milele. E Bwana. E Mungu Baba, mwana wako aliyetangaza ufalme wako ni mfalme wetu. Utusaidie kumkimbilia yeye katika kila shida na kumkabidhi maisha yetu yote aweze kuyatawala kama mfalme mkuu na wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya yeye anayeishi na kutawala katika ufalme wako milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Nyie wa upande huu ni wanaume mlioketi huku, nyie ni wanaume, hamuhusiki. Hebu wakina mama wote mtoke nje. Karibu kwa wimbo. Karibuni kwa matoleo, njooni mwanze maandamano haya. Karibu wanakwaya.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubarike kwa Mungu Baba Mwenyezi. Bwana apokee sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lake na ya kanisa lake lote takatifu. E Bwana, huku tukikutolea kafara ya upatanisho wa wanadamu wote, tunakusihi kwa unyenyekevu, ili mwanao mwenyewe awajalie mataifa yote zawadi za umoja na amani, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao pekee Yesu Kristu Bwana wetu awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe juu ya altare ya msalaba awe kafara safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake, amekutolea wewe Mungu mkuu ufalme wa milele na wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, upendo na amani. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho: Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. E Mungu, kweli u mtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayewapenda wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha. Na mwanao yu mbarikiwa, yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake, naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hiyo Baba mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Yesu sala. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Bwana, tunatangaza kifo chako na kuutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, e Bwana uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na mkombozi wetu, uliyemwongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso na kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako. Kwa njia ya hiyo tunakutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya umilele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake. E Baba Mwenyezi, kwa kushiriki fumbo hili utupatie uzima kwa ajili ya Roho wako, na utujalie tufananishwe na sura ya mwanao, utuimarishe katika kifungo cha ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Beatus Urassa na maaskofu wengine wote, mapadre na mashemasi na taifa lako lote. Uwafanye waamini wote wa kanisa wawajibike kwa moyo wote katika huduma ya Injili, huku wakizichambua kwa makini ishara za nyakati katika mwanga wa imani. Utuwezeshe kuyajali mahitaji ya watu wote, ili kwa kushiriki pamoja nao katika majonzi na machungu, katika furaha na matumaini, tuwapelekee kwa uaminifu tangazo la wokovu na tuzidi kutembea pamoja nao katika njia ya ufalme wako. Uwakumbuke ndugu zetu waliolala katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Uwapokee wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha kumaliza maisha ya hapa duniani tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe. Na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi, pamoja na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Yesu Kristo mwanao. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, Unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu.
Bwana ameketi, hali ni mfalme milele. Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Tuombe. Baada ya kupokea chakula cha uzima wa milele, tunakuomba e Bwana, ili sisi tunaona fahari kuzitii amri za Kristo mfalme wa ulimwengu, tuweze kuishi bila mwisho pamoja naye katika ufalme wa mbinguni, anayeishi na kutawala milele na milele. Tupige magoti kwa baraka. Bwana awe nanyi. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima. Nendeni na amani.